Gospel Extra Vibes inakuletea.
Hello mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya Gospel Extra Vibes, bado tunaendelea na mahojiano na mchungaji wetu Elia Msika. Karibu, endelea kutazama kipindi chetu hiki upate kufahamu zaidi Overcomers Generation ni kina nani, ni watu gani. Karibu Pastor, tunaendelea.
Asante sana.
Tulikuwa tunaendelea kwamba nakuuliza una timu ya watu wengi na wewe umenyooka hivi. Nyuma yako una watu, hujui wale wa nyuma yako kama wamenyooka kama wewe unavyonyooka au wanapita njia za pembeni. Hii imekaaje kwenye timu yako?
Unamaanisha nini kusema unapita njia pembeni?
I mean, una timu ambayo unatakiwa ujue maisha yao wanavyoishi ya kiroho na ya kimwili.
Ya kiroho. Okay, sawa, nimekupata. Ninamshukuru Mungu sana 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 kwanza kama nilivyokuambia mwanzoni kwa ajili ya timu ambayo Mungu amenipa. Na napenda kusema kwamba they are so special, those guys that God has given me. Kwa swali lako, mimi siwezi kujua maisha yao mengine, siwezi kujua. Lakini mimi ninachojua ni kwamba wameokoka na wanamtumikia Mungu. Na ubaya zaidi au uzuri ni kwamba tuko mbalimbali, yani wao wengine wako Mbeya, wengine wako Dodoma, wengine wako Iringa, wengine tuko Dar es Salaam. So as long as niko nao kwenye group na ninawafundisha maneno ya Mungu, ikifika time ya kufunga tunafunga kwa pamoja. Sasa kuhusu maisha yao ya kiroho ya mtu binafsi, kwa kweli siwezi kujua. Unajua wokovu ni wa mtu binafsi. Yaani wokovu sio wa team, wokovu sio wa group. Wokovu ni wa mtu mmoja mmoja binafsi. Kwa hiyo mtu akisema ameokoka, maana yake ameokoka kibinafsi. So huwezi kujua, yani mimi siwezi kujua, mimi siwezi kujua ukitoka hapo unafanya nini, unajua. Na sometimes ninahisi kabisa kwamba sitaki kujua.
Yes.
Ila mimi ninachoweza kujua ni kwamba tuko kwenye team na tumeokoka na safari yetu ni moja kwenda mbinguni. Lakini kubwa lingine napenda sana kuwaambiaga au kuwahasa pia kwa habari ya maisha ya utakatifu. Unajua mimi mchungaji, Mungu amenipa neema hii. Sisi wachungaji tunasemaga tu kwamba Bwana uwe na maisha nini matakatifu. Lakini tukisema tuanze kumfuatilia mshirika, tuanze kumfuatilia mtu mmoja mmoja, hatutaweza. Mtu akiamua tu kuwa mwenye dhambi anakuwa mwenye dhambi, na mtu akiamua kuwa mtakatifu anakuwa nani?
Mtakatifu.
Mtakatifu. So maisha yao mengine siwezi kujua vizuri, lakini nachojua wameokoka na tuko nao kwenye timu tunamtumikia Mungu pamoja.
Umetuambia kwamba timu yako kuna wengine wapo mikoani, Mbeya, Iringa, Morogoro. Sasa unawapata vipi hao watu kama mkihitaji kufanya kitu cha kukutana? Watu wako huko mikoani na pia hapa Dar wapo, unawapataje watu wako?
Actually kuna msemo unasema vijana wakiamua jambo halishindikani. Yaani sisi tukiamua, yani hata ukiwa Zambia tunakupata na tunafanikisha jambo linafanyika. Siku hizi wameturahisishia, kuna mitandao, kwa hiyo kuna WhatsApp, tunaweza nikakupigia video call tukaongea, nikakutumia voice note tukaongea. Nina mfano mzuri sana, nina mwanangu anaitwa Enoch Sanga. Yeye amekuwa Iringa kwa muda mrefu, lakini huwezi amini tunafanya naye kazi kama vile yuko Dar es Salaam. So kinachotusaidia nini? Ni ile mitandao. Kwa hiyo tunakutana mara nyingi tu kwenye magroup na tukilipanga jambo letu linafanikiwa vizuri kabisa.
Hongereni sana, mmekuwa watumiaji wazuri wa mitandao.
Asante sana. Tunamshukuru Mungu. Unajua tu lazima tutumie mitandao kwa ajili ya impact.
Hapo sasa ndo tumeelewa kwamba hii ni Overcomers Generation kwa sababu mnaenda sawa sawa na teknolojia.
Yes, Overcomers Generation. Yeah.
Hongereni sana.
Asante sana dada Mary.
Kitu kingine nilichotaka kukuuliza ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo, kwa sababu inaonekana kwenye timu wanafunzi ni wengi.
Changamoto ambazo tunakutana nazo, jambo la kwanza ni kwenye financial, kwenye masuala ya kipesa. Unajua wengi ni wanafunzi. Kwa hiyo sasa tunapokuwa tunaziandaa hizi ibada zinahitaji gharama kubwa sana. Unajua ibada ni gharama.
Yes.
Yaani ili tupate ibada fulani hivi quality ambayo ina level za mbinguni, lazima tuingie gharama.
Na sisi kwenye timu tunazingatia sana ubora. Yaani tuko lazima tusifanye event kama hakuna nini? Ubora. Kwa hiyo ili upate ubora lazima uwe na nini?
Pesa.
Uwe na pesa. Kwa hiyo changamoto ambazo tunazipata au tunaipata kubwa, wadau ni wanafunzi, na wanafunzi hao ndio wanapewa bomu. Kwa hiyo muda mwingine wanajibana, bomu lile lile tunagawana, tunaweka michango pale na pale, tunatafuta, tunauza sijui t-shirt nini ili tupate pesa. Ibada zetu zinagharimu pesa nyingi sana. Yaani unaweza kushangaa labda enda milioni 2, milioni 3.
Nyingi sana.
Yes, kwa level yetu sisi bado ni pesa nyingi sana, lakini tunamshukuru Mungu ambaye anatusaidia. Kwa hiyo kwetu hiyo ni changamoto pia. Yeah.
Mbali na changamoto ambazo mnazipata, ni faida zipi ambazo mmezipata kwa mwaka 2020? Yaani tukisema kwamba mfanye tathmini kwamba matukio yenu mlioyafanya, mngekaa chini mkasema kwamba hiki tulichokifanya hapa tulitisha, yani hapa tumefanya tukafanikiwa. Mlikaa chini mkapanga na mkafanikiwa, yani mafanikio yenu kwa ujumla kwa mwaka 2020.
Asante sana. Sijui niliweke vipi, lakini naweza nikasema kwamba fanikio letu kubwa kabisa ambayo tukikaa tunasema asante Mungu umetusaidia ni kupata zile shuhuda kwamba watumishi wa Mungu mlipofanya ibada moyo wangu umeinuliwa tena. Nilikuwa nahisi kukata tamaa, lakini sasa hivi najisikia kuendelea mbele.
Amen.
Nilikuwa nahisi kuchoka, lakini sasa hivi najisikia kupata nini? Kupata nguvu. Sisi kwetu tunaona ni fanikio kubwa sana, kufanikiwa kubwa sana, na mafanikio mengine madogo madogo au mengine ambayo yanafuatia ndo kama hivyo sasa, kuandaa ibada hizi na kufanikiwa. Lakini pia tumeandaa charity. 2020 tuliona charity pale Iringa panaitwa Huruma Orphanage Center. Tulikuwa na watoto pale na tulikula nao.
Hongereni sana.
Yes, tulikula nao, tulikuwa na keki. Tukakata nao keki, wakala keki. Walienjoy sana, walifurahi. Nadhani ilikuwa very different, ilikuwa tofauti sana na walienjoy sana. Lakini tulikuwa na vitu tukaenda kuwapa pale mahitaji, tukaenda kuwapa mchele, tukaenda kuwapa vyakula mbalimbali tu Mungu alivyotujalia kuwapa, tukaenda kuwapa. Na ukumbuke kwamba wanaofanya hivi ni wanafunzi tu, ni vijana tu, wengine ni wanachuo tu, wanasoma huko sijui wapi, Open University. Na yaani ni vijana tu wadogo, lakini wanafanya, they are doing for God. Yes, kwetu hilo ni fanikio kubwa sana. Lakini mwanzoni kabisa mwaka 2020 tulikuwa na retreat. Tulifanya retreat ya ambapo tulikuwa na muda mzuri wa maombi. Kwetu ni mafanikio makubwa sana kwa mwaka 2020 ambayo tuliyafanikisha. Kwa hiyo kuna retreat, kuna charity, lakini kuna ile ibada ambayo tuliifanya. Kwa hiyo sisi ni mafanikio makubwa sana. Yes, great achievement.
Hongereni sana.
Amen, amen.
Umeniambia kwamba mmefanya charity. Ni kitu gani ambacho kiliweka msukumo ndani yenu ili mkafanya Overcomers Generation tuwe na charity? Ni kitu gani ambacho kiliweka msukumo ndani yenu?
Asante sana dada Mary, swali zuri sana. Tulitamani sana kuwategemeza watoto yatima. Sisi tuna kipengele fulani ambacho kinasema it is my time to contribute. Sasa 2020 umekuwa msukumo mkubwa sana tukafanye kwa ajili ya watoto yatima. Sasa huo msukumo nadhani sasa ndio umetupelekea kwenda kufanya. Na tulikaa tu tukajiuliza kwamba tunaelekea mwishoni mwa mwaka na kuna watoto ambao hawana baba, hawana mama, wengine wanaishi katika mazingira magumu sana. Kwa nini tusiende tukafanya nao ibada? Lakini ile ibada kwa nini tusile nao? Kwa nini tusiwape ambacho japo sio kikubwa kidogo ambacho Mungu ametujalia? Kwa hiyo hiyo ndio ulikuwa msukumo wetu mkubwa sana, na tunamshukuru Mungu ametufanikisha. Lengo letu lilikuwa kuona tu watoto wale wanafurahi na wanajisikia tu. Lakini nisisahau tulipata muda wa kuwaombea. Tuliweka mikono juu yao, tuliwaombea, yani tuliwaombea. Yani kuna huyo bwana anaitwa Jolam aliomba. Yes, tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu.
Mbali na changamoto na mafanikio ambayo mmepata, ni kitu gani ambacho wewe kama director unatamani unatamani kiwepo kwenye timu, na kwa sababu watu wako au timu yako ni wanafunzi na ni ngumu sana kufanikisha kile kitu ambacho unatamani, Tuambie kama watazamaji, unahitaji ni kitu gani ambacho ukikipata unasema yes, hii ndo nilitamani nifike hapa, au hiki ndo nilichokitaka kifanyike kwenye timu yangu. Yaani labda unatamani uwe na gari na timu yako ni wanafunzi, hamwezi kuchanga pesa kununua gari. Unaweza ukawaambia wadau wakakusaidia ukapata gari. Sasa kuachana na gari, nimesemea kama gari.
Okay. Mfano.
Yaani hii, wewe ni kitu gani ambacho unatamani ungekipata alafu kingekuwa kwenye timu yako?
Natamani kwanza timu hiyo na miradi mikubwa. Tuna miradi mikubwa ambayo hiyo miradi itatufanya tuweze, yani timu ijiongoze yenyewe. Yenyewe, yani maanake kama tuna miradi ya maduka, miradi ya kuuza t-shirt kwa wingi, miradi labda ya kuwa na vitega uchumi mbalimbali, lakini vya timu ambavyo kwa hivyo kwanza watu watapata ajira, lakini pia ile pesa itumike kufanya sasa ibada kama hizi. I mean, kwa maana katika kama kwenye miradi maana kunakuwa na faida. Sasa ile faida itumike kuendesha ibada kama hizi.
Ibada.
Lakini pia tunawakaribisha pia watu wengine, kama mtu anajisikia labda kutuwezesha tunapokuwa tunafanya hizi ibada, tunawakaribisha. Actually tunafanyaga hivyo, tunaombaga watu michango kwa ajili ya kuandaa hizi ibada pia. Kwa hiyo kama kuna mtu anatamani labda kuwa partnership na sisi, tunamkaribisha.
Haya, ni kitu gani ambacho unatamani uambie watazamaji wetu?
Yeah.
Yaani kitu gani kile ambacho unatamani mtazamaji umwambie wewe kama wewe, kama director of Overcomers?
Okay, naomba niangalie kabisa kamera. Mimi kama director of Overcomers Generation, natamani sana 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 vijana tuwekezeni nguvu sana kwenye vijana. Vijana ndio taifa la kesho, dada Mary. Tuwekezeni nguvu sana kwenye vijana. Yaani vijana wakipona, taifa limepona.
Kweli.
Kwa hiyo tusiwakatie tamaa vijana, tusiwavunje moyo. Yaani labda unataka kufanya kitu, anatokea mtu mzima anakuambia, mimi nilishashindwa. Wewe Mary utaweza wewe?
Okay.
Hiyo haitujengi vijana. Inafanyaje?
Inatushusha chini.
Inatushusha chini. Yaani hata kama mtu alikuwa ameshakuwa motivated, akiambiwa na mtu ambaye ni mkubwa kuliko yeye kwamba alishindwa, hata yeye anajisikia vibaya, unaelewa? Kwa hiyo sisi tunatamani watu, yani natamani vijana wao wanaambiwa maneno ya kutia moyo, unaweza man, you can do a business, unaweza, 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 unaweza. Mwisho siku unaweza kweli, unaweza na unakuwa overcome. Kwa hiyo hilo natamani sana ndio lingekuwa neno langu kwa jamii yote ya vijana.
Na kama kuna mtu anakuhitaji, unapatikana wapi au mtu anaweza akakupataje? Kama anahitaji ushauri au anahitaji kujiunga na timu yako, tunakupataje?
Asante sana. Kwanza tunawakaribisha sana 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 kwenye timu yetu ya Overcomers Generation Team Tanzania. Kama unahitaji kujiunga na timu yetu, jambo la kwanza unaweza ukanitafuta kwenye namba yangu 0769 099 678. Lakini pia tuna akaunti za timu katika mitandao. Unaweza ukaenda kwenye Overcomers Generation, unaweza kwenda kwenye Instagram na ukaandika Overcomers Generation bila kuacha nafasi yoyote. Nenda pale afu tu DM pale, tutumie message yako, ujumbe wako, tuambie wewe nani na unatamani nini kwenye timu yetu au unataka kujiunga. Lakini pia Facebook andika Overcomers Generation tutapata. Lakini pia kama unahitaji mimi personal, nenda pia Instagram, utaandika pia Pastor Elia Msika, utanipata hapo. Ni follow hapo, follow account yetu pale ya Overcomers Generation. Kule Facebook bwana natumia Bishop Elia Msika na utanipata vizuri sana. Au unaweza ukaandika tu Pastor Elia Msika, itakuletea tu Elia Msika. Na ni SMS hapo, itakuwa blessing sana. Nitafurahi sana kukujua na nitafurahi sana kama kuna kitu tunajivunia pia ni kupata member wapya. Tutafurahi sana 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 sana. Tuna watu mbalimbali kwenye team, tuna wana vyuo, tuna watu wa kawaida, watu mbalimbali, lakini wote ni vijana kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Asante sana Pastor Elia Msika.
Mungu akubariki sana.
Mpendwa mtazamaji, nilikuwa na Pastor Elia Msika, Director of Overcomers Generation.
Napenda kuambia kwamba ameongea vitu vingi sana na tunatamani tuendelee kumsikiliza, lakini muda umekuwa sio rafiki. Tutaonana tena kwa kipindi kingine. Mungu awabariki. Usisahau kusubscribe chaneli yetu uzidi kupata matukio.